Meseji yake ndefu, anasema wazo langu bin Mikidadi kuhusu Isa, kama kawekwa juu mbinguni, Mungu itakuwa aliwaogopa Mayahudi, naudhu billahi min dhalik. Na kama aliwekwa mtu mwingine aliyefananishwa na Isa, basi itakuwa Mungu kawasaidia Mayahudi na kuwafurahisha katika kile kitendo chao kiovu cha kumuua nabii wake kipenzi na kuwafanya waendelee kuamini kuwa walio muadhibu pale si mtu mwingine kinyume na Isa. Kama si hivyo, kwa nini asichukue sura ya wale wale Mayahudi walioshiriki katika tukio la kumuua?
Kuna hoja moja hapo nilisoma katika kitabu cha Sheikh Nadhir Ahmad Mubashir, anasema kwamba Nabii Mwenyezi Mungu anapofanya kitu cha kuwalaghai watu, tafsiri yake ni mbaya kidogo, kwamba watu wanataka kumuua Nabii Isa na Mungu anaogopa kumchukua Nabii Isa mbele yao, maana watamsumbua. Kwa hiyo inabidi awafanyie utapeli, awape mtu mwingine anayewafananishia na Nabii Isa, alafu yeye anamuhamisha huku kisirisiri bila hata wale wasimuone. Sasa nauliza, Mungu aliogopa nini Wayahudi mpaka afikie kiasi cha kuwatapeli? Naudhu billahi min dhalik. Hizi zote zinatokana na hizi itikadi za ajabu ajabu, watu wanazishika wanazifanya za Kiislamu.
Naudhu billahi min dhalika. Naam.
Kumbe ukiziweka kwenye mizani ya hoja zinaonekana ni vituko tu.
Naam,
Mwenyezi Mungu kama angetaka kumhamisha, kumpaisha Nabii Isa, angeweza kumpaisha mbele yao, wakamuona yule anaondoka. Kwa nini atafute mtu wao atapeli awekee pesa ya bandia? Maana hiyo sasa mtu amekuja kukuuzia biashara, umemlipa hela ya bandia, umefanya utapeli. Unampa Isa wa bandia, Isa wa halali unampaisha tena kwa siri siri. Hii vitu haviwezekani kufanywa na Mwenyezi Mungu.
Na hapo hapo hawa ndio wanasema Mungu analotaka anaweza.
Anaweza Sasa kuweza kwenyewe anaweza kuwabadilishia watu sura tu, lakini kumpaisha mbele ya macho yao akamwona, maana angemuona ubishi usingekuwepo, kwamba wale amemkimbiza yule anaondoka, bwana basi bwana tumeshindwa.
Hapo hapo sasa ukiambia na kabisa Bwana, hizi imani mwalimu, kila ukienda yani ni hatari sana, hazishikiki kabisa.
Yani hazishikiki.